It's about time now, kali kuliko toka pande za Bongo. Mabeste anasema ameokoka muda mrefu kinoma, so wasanii na watu ambao wanafuatilia muziki wake usimshangae kufanya ngoma za dini sasa hivi. Ni ngoma ambazo alikuwa anataka kuzifanya kwa muda mrefu kinoma, inspirational songs kwa ajili ya watu ambao maybe wamepitia matatizo kama yake au wanaendelea kuyapitia matatizo kama yeye ambayo aliyapitia, but ni kitu cha muda mrefu ambacho alikuwa amepanga kukifanya. Sana funguka zaidi kupitia E News ya EastAfricaTV. Mabeste.
Kwa nini sasa hivi tumeamua tuachie ngoma za inspiration sana? Tunatubu nini?
Hii dunia sasa hivi inakoelekea, kwa mtazamo wangu, inahitaji watu waweze kumjua sana Mungu ili waweze kujua wanaelekea wapi, kwa sababu yeye ndio mwenye hii dunia. Yeah, so yeye ndo anajua each and everything. So lazima tukumbushane sana sana sana, kwa sababu dunia inakoelekea iko so complicated, tofauti na miaka ya nyuma. Sasa hivi bila kuwa na kufanya research na kumweka Mungu mbele, you can success.
Unahisi hii ni nafasi yako wewe kama Mabeste kutoka kwenye Bongo Flava na kuwakumbusha watu kuhusu Mungu?
Yeah, ni nafasi yangu kwa sababu niko na nafasi ya kuzungumza na watu wakasikia, basi lazima niwape kitu ambacho kitakuwa ni chakula kwa namna moja ama nyingine, ama kitawasaidia kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni kawaida kwa mtu wa kawaida akisikia na akiona kawaida, lakini sio kawaida kwa mtu ambaye akasikia na akaona sio kawaida.
Watu wanahisi kwamba kutokana na yale ambayo Mabeste amepitia, ameamua atubu kwa namna yake. Kwa namna yoyote hizi nyimbo zina uhusiano wowote na mambo yote ambayo umepitia kwenye maisha yako?
Kiasi fulani nimejaribu kuchukua maisha yangu kiasi and then nikajaribu kuangalia, kushare na watu, unajua ni kama na share experience kupitia art. At the same time natibu watu pia. At the same time kuna watu walikuwa kwenye mazingira ambayo ni magumu zaidi, wanapata relief na wananyanyuka tena, wanaenda tena kupitia hii experience ambayo unayoshare na watu. Kwa hiyo kuna a lot of people ambao wanapitia mambo ambayo napitia, lakini kila mtu anapitia maisha yake, lakini okay, mimi napitia kwa namna yangu, lakini tunapo share tunafunguana jinsi ya kuendelea.
Unahisi kuachia hizi nyimbo za inspiration kwa namna yoyote zinatibu moyo wako?
No, mimi nimeshatibika, that's why nipo kwenye kazi. Mimi nimeshatibika. Yeah, that's why niko hapa kwenye kazi na naendelea kufanya kazi. Kwa hiyo inamaanisha tayari akili yangu, mentality, kila kitu kimefocus kwenye ninachokifanya. But focus yangu ni kushare hichi ambacho mimi nilivyoweza kutoka huku nilikotoka, kushare na watu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna a lot of people ambao hawajatoka. So na wao waweze kujitafuta, waweze kutoka na wao pia waweze kuona kufanya mambo yao kama mimi ninavyofanya mambo yangu. Yeah.
Hii EP ya inspiration, baada ya hapo tutaendelea na ngoma zetu nyingine kama rapa na kama mwimbaji wa Bongo Flava, ama tutaendelea huku kwenye inspiration song?
Yeah, tutaendelea. Kwa mfano hapa very soon kuna ngoma nita release tena, lakini hizi nitaendelea ku release na hizi nyingine nitaendelea ku release. Kwa hiyo ni kitu ambayo nimeamua tu kufanya, but people knows Mabeste tangu hapo alikuwa mpaka sasa hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza nikasema si kitu ambacho ni kama leo unione chache, ni kama kumtumikia Mungu katika art yangu.
Yaani kimekuforce wewe kufanya inspiration song kwa wakati huu?
First of all, kwa sababu mimi ni wa Mungu na hichi
Ndio unajua sasa hivi?
najua tangu hapo.
Na mbona?
Kufanya kila kitu kinahitaji wakati. Haimaanishi kwamba wewe kwa sababu unamjua mama yako, lakini kuna vitu umempromise viko ndani yako hujawahi mwambia, lakini the day time utafika na kufanya utafanya, kwake itakuwa surprise. Before, kabla.
Before ya nini?
Yaani nimeokoka kabla. Mimi nimeokoka muda mrefu tu.
Ya nini? Ya nini?
Yaani kabla hata ya kurelease gospel no release na hichi ambacho nachokifanya sasa hivi. Mimi nimeokoka muda mrefu sana.
Uliokoka mwaka gani?
Muda sana tangu mwaka 2000 kama na 14, 15, yeah.
Enzi zile tunamtibu mama watoto.
Yeah, kwenye zile moment, yeah? Yeah.
Kwa hiyo muda mrefu sana. Kwa hiyo hichi sio kwamba ni kitu ambacho nakifanya kwa sababu nimeokoka. No. Nimeokoka muda mrefu sana. So ni moja ya plans zangu katika plans nilizopanga kufanya katika mziki.
Kwa hiyo sasa hivi unatimiza wajibu.
Yeah.
Lakini pia ukiachana na hiyo issue, kitu kingine ambacho amekizungumza Mabeste ni kwamba bado yuko single. Yeah, anasema kama ikitokea yes, kuna mwanamke ambaye ana ujasiri fulani hivi na nini, alafu yuko tayari, amfuate tu akamwambie bana ya Mabeste, mimi nataka nijiweke, but yeah, yuko single and hii ni kutokana na kuto stick zaidi kwenye hiyo michongo ya kimahusiano kwa sasa. Mama ajipe likizo kidogo ili mambo yakae sawa. Yo, Mabeste bana anafunguka kupitia E News.
Tuko single.
Bado?
Tupo single.
Yeah. Why?
Kuna picha tunaona unaziposti sana kule kwenye Instagram zetu.
No.
Japo unajitetea sana kwamba ni marafiki.
Yeah, it's my and so najitetea. So najitetea, that's true.
Yaani kwa nini upo single?
Kwa sababu no, nimeshakuwa kwenye relationship, so kwenye relationship, kwenye ndoa almost karibia miaka 8. So mimi ndoa yangu nime break up mwaka jana. Umeshanipata? Au mwaka hujaisha. Kwa focus yangu kubwa naweza siwezi kuwa single milele, nitaingia kwenye relationship, lakini lazima nijipe break kwanza kwenye hiyo sector ambayo mimi nimejika na muda wangu mimi mwenyewe ukifika, sio miaka, inaweza kama miaka au mwaka au miezi, lakini I know siwezi kuizungumza.
Ya muda gani ambayo unajipa? Miaka mingapi?
Ni focus na vitu vingine kwanza, ni refresh. Nikirejea huku nitarejea nikiwa niko focused na kujua sasa okay, nataka nini sasa hivi, kwa sababu sasa hivi inawezekana ninachokitaka sio, ila ni stress bado.
Nafasi ipo.
Nafasi?
Ipo yani kwa mtu labda kuna mtu yeye anahisi kwamba anaweza akajiweka kwako afu akatulia.
Yeah, inawezekana kwa sababu mimi mwenyewe ninapopenda mwanamke kani najua atakubali au atakubali, sina mface. Yeah, kwa hiyo inaweza
Kwa bado hujawahi kupenda.
nilisha
Unahisi una stress?
sina
Kwa nini unaogopa kuku?
bado, najipa time. Najipa time.
Muda gani?
Ndio hiyo time nimekwambia okay, hiyo sasa ni mimi, it's me. Come on bana, hem tuende kwenye vitu za maana.
Hauamini hisia zako.
I trust. Hisia zangu naamini kabisa.
Unataka kuniambia saizi yani wewe upendi yani?
Na no, kutokupenda uongo, napenda ila si jaingia siri.
Uruhusu.
Unajua kuna ile kupenda lakini siko kwa relationship. Yeah.
Kwa hiyo wale wote tunapita tu.
No. Kwani jamani, si picha tu nimeposti na rafiki.
Mimi nimesema kwamba tunapita tu. Yaani tulipo tunakoishi.
No, wale ni marafiki na ni watu ambao najuana nao katika kazi, so that's it.
We still single.
Yeah.
We still single.
Nani mimi? Yeah, mimi.
Na nafasi hakuna.
Na nafasi hakuna ya nini sasa?
Si wapo wengine wanakuona wewe bana handsome uko nje.
No, nimesema hayo ni mtu na maono yake na ujasiri wake katika kuamua jambo. Yeah, lakini yeah, hata sisi ni kama anavyosema unavyomface mwanamke pia ujui ana mwanaume, kwa hiyo unamface ukijua kwamba okay nampata na unaweza usimpate pia.
Mwanamke ambaye anahisi kwamba anaweza akamface Mabeste, nafasi ipo wazi.
Okay. Yeah. Niseme hivyo. Yeah, iko wazi. Muda tu.
Kwaheri.